Kama ukitaja wadada ambao sasa hivi wana majina lakini pia ni madada ambao wajasiriamali vizuri sana, hapa huwezi kuacha kumtaja Wolper Stylish au Jacqueline Wolper. Sasa Jacqueline Wolper bana amezua sintofahamu katika wiki hili hapa, make headlines kubwa sana baada tu ya kuonekana na ukaribu kabisa na Harmonize. Lakini pia nikukumbushe siku kadhaa ambazo zimepita, Harmonize alikuwa live Instagram, alikuwa kama anakuwa kama DJ, lakini pia aka request Wolper, then wakawa wapo pamoja Insta live. Sasa walivyokawa Insta live pale, Jacqueline Wolper akaanza kumchekea Harmonize na akamwambia kwa nini hauvai shati. Lakini pia Sara akaja juu sana, na Sara ndio mpenzi wa Harmonize, akaja juu sana, kwa nini mnakuwa hivyo Insta live? Alafu Harmonize akapiga ngoma ambayo inaitwa Niambie, na ni ngoma ambayo ilikuwa imefanyiwa kipindi hicho ambacho wapo wapenzi na video vixen alikuwa Jacqueline Wolper. Sasa baada ya kupiga ile ngoma akamwambia unakumbuka wapi? Wolper akawa anacheka cheka. Lakini pia sintofahamu nyingine ambayo imekuja na make headlines baada ya Harmonize kutembelea Sabasaba, akaenda kwa Wolper wakakumbatiana na akamuungisha pale, akampa fedha, akachukua baadhi ya vitenge. Sasa watu wakaanza kuuliza, bana, mbona mnakumbatiana hivyo kivipi na kuwaje na nyinyi ni ma ex, na sasa hivi we Harmonize una mpenzi ambaye uko naye au mke wako ambao unaishi naye pamoja. Lakini pia akafanya exclusive interview Jacqueline Wolper, akaulizwa vipi wewe unajisikiaje watu ambao wanamsema vibaya Harmonize? Akasema Harmonize anampenda na pia anajisikia vibaya sana kwa watu kumsema vibaya Harmonize. Sasa hayo ndio mambo ambayo watu wakawa na sintofahamu nyingi. Nyinyi ni maex, alafu sasa hivi mbona mna ukaribu kiasi hiki mpaka mnakumbatiana, mnaungishana kihivi, na pia mna Insta live wote pamoja, mna make conversation. Sasa inakuwaje? Na pia Wolper akaulizwa vipi unaongea naye, akasema huwa anapiga naye story za hapa na pale Harmonize. Sasa sintofahamu nyingi zimekuwa hivyo. So dondosha komenti yako, wawili wao ikiwa wamerudiana, unahisi itakuwa ni haki kwa yule mzungu Sara au itakuwaje? Sasa maake Sara alilalamika sana na akaposti pia kwamba anaumizwa na kile kitendo ambacho Harmonize anakuwa na mawasiliano ya karibu na maex wake. Sasa sijui ni mambo ya kibiashara, mziki, trending au ni ukweli ambao umefichika, hawa watu wao wanaweza wakawa wapenzi. Na kuna mshabiki mmoja akacomment akasema kwamba hawa wanapendana na watarudiana tu, na mwingine akasema kwamba hawa wamerudiana kwa silisili japokuwa watu hawatambui. So make sure that una subscribe, una share, una like, una comment, lakini pia dondosha maoni lako hapo chini, tuandikie unahisi kwamba kweli wamerudiana au watarudiana au ni mambo tu ya kibiashara au kwamba mapenzi kuachana sio vita. So hivyo.